Kuiba, kuua, kuangamiza. Only three. Anakuibia kazi, anaiua, anakuangamiza, anakumaliza. You become nothing. Nothing. Hauna kitu chochote, kuna kitu unaweza fanya. Unakuwa tu kitu tu kakutembeanga tu onekana. Ndio mapasta wamemalizwa leo. Mapasta wanabaki tu, nilikuwa nikihubiri. I used to preach. Mimi nilikuwa natabiri, nilikuwa naomba. Nilikuja leo mapema nikalala hapa. Nilikuwa namwambia huyu mama, siwezi mimi ingia kwa kanisa yenye sijapewa direction. Siwezi fanya ibada yenye haina direction. Kama kutakuwa na ibada haina direction, wacha ikae. Ikae huko. Mimi huwa naomba, nikimaliza kuomba huwa simalizagi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hiyo inaitwa ujinga of high level. Maisha yangu niko hivi mimi. Nikimaliza kuomba mi ukaa nikauliza Mungu unasemaje? Unasema tukashindwa jamani nini anafanya? Namalizaga kuomba naweza lala hapa. Nalala tu. Unaona mtu amelala usingizi. Kuna communication napata kutoka mbinguni. Usiwahi ombaga hivyo. Unakuwa umefanya zero one. Kumaliza kuomba, sikia anasema nini. Si umeomba? Amekwambia nini? It is so important. Very important. Alafu nakimbia. Umekuja ukaambia baba yako, baba nipe pesa, nipe pesa, nipe pesa, nipe pesa. Ya uponyaji na atamtembeza mataifa. Niko na pasta mmoja anatoka Taita, sehemu zinaitwa Eweruga. Sijawahi muona vile mimi sijaiona mtoto wako. Tangu tuonane na yeye nikimaliza form 4. Yeah, form 4. Alikuja akinipata naomba, akashindwa kijana mdogo anaombaga aje hivi. Akaniambia wewe utakuwa mhubiri mkubwa sana. Nikajiangalia hivi nikasema hata sijui kuvaa. Akaniambia siku yote ukija Nairobi nitafute. Tukaenda tukakaa miaka mingi, nimeenda Nairobi, nimeuza mafuta ya taa, nimetumikia Mungu. Sasa nimeanza kuhubiri, nimeanza kuitwa mataifa na hubiri. Nikaenda katafuta ndugu yake ni pastor. Sehemu za Taita mahali panaitwa Ronge. Nikamwambia nipe namba iwe pastor. Akasema sawa, acha nikupe. Akanipa namba, nikampigia vizuri, nilipoenda Nairobi. Hello pastor, mimi ndio uliniombea nilipomaliza form 4, natamani nikuone. Yupi? Nieleze wapi? Nikamweleza kila kitu. Akaniambia sasa nipigie simu saa 8 tuone vile tutakutana. Kaambia sawa, hata niko tu around. Nilipiga saa 8 simu sikumpata mpaka leo. Lakini aliniombea. Natafutaka vile nitampata angalau nimpe sadaka. Hata simu yake nikipiga haipatikani. Maisha yote hiyo haipatikani. Naliaga tu moyoni, huyo pastor nitamuona aje? Ninaweza achilia neno la kinabii likaenda kana kwamba unaona halifiki, lakini litafika. Bwana asifiwe. Sasa mtu mkubwa una nini? Unakula kidole mpaka saa hii wewe. Sasa ukikula kidole utakuja kuhubiria watu na kidole yako, ukikulaga kidole hivi. Hebu niangalie. Hebu niangalie. Unakula kidole. Ai, shame on you. Niambie watoto wa kuzoa. Niwaambie. Eh? Tawaambia saa hii. Acha kula kidole. Hata watu wakubwa, hata huyu nakula kidole. Jifanye kama hujamuona. Kila usiku unaota nini? Wewe msichana, unataka nini kulala usiku? Maana unatumiwa na shetani sana. Unaitwa nani? Eh? Oh, kumbe ndio sababu, haina shida.
Fatuma. Fatuma. Fatuma inamaanisha nini? Tajui mtoto wa watu. Wewe tutakubatiza utakuwa unaitwa Fatuma, sawa eh? Tutakuita jina lingine. Tutaitwa uitwe na Mary badala ya Fatuma. Wewe kuanzia leo ni Mary. Majina yenu yana nguvu. Wewe na leo umekuja na uniform, sawa? Wewe ni mzuri, unatoka shuleni unapitia hapa. Bwana Yesu akupe akili nzuri ufaulu. Unaitwa nani? Simama. Nasema unaitwa nani? Salome. Jina ya pili? Amen. Umemtoa wapi? Umetoka wapi? Barawa sipajui. Moja. Tunaanza na number one. Number one, number one, number one, number one, number one. Nataka nikuombee. Wewe ni mtu wa hasira kwa level ya juu. Hasira. Mbona unacheka? Ninaongea habari ya hasira. Wewe ni mtu wa hasira sana. Hasira. Nasema uongo? Uniambie saa hii kama nasema uongo. Sema pastor umedanganya leo. Tena hasira kali sana. Mungu anaweza akakutumia lakini una hasira. Na ndio ilifanya Musa asiingie nchi ya asali na maziwa. Hasira. Aliambiwa hivi, aongeleshe mwamba utoe maji. Akaupiga mwamba. Akaambia unaona pale? Hapo ndo unafaa kwenda. Lakini hautaingia. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Maana ndio umeingia, mimi sikujui. Tumekutana leo, tunakutania hapa hapa. Sawa? Mungu anaweza kukutumia sana. Tena wewe, Mungu anaweza kukutumia kwa kiwango cha juu sana. Tena kwa kuimba. Tena kwa kuimba. Lakini hasira inamuondoa Mungu, hawezi kaa karibu na wewe. Akikuja na kutana hiyo kitu unaweka kwa kifua. Nataka nikuombee. Uko tayari? Uombewe kabisa. Kuja. Na sasa mpaka ushike mtoto ndio ujue uko kanisani. Acha huyu tumuombee. Tumuondoe hasira. Inua mikono juu. Funga macho. Maana hii ni pepo tunaiamrisha iende. Pepo la hasira. Mtumishi mkubwa anayezuiliwa na hasira. Naing'oa hiyo pepo toka kwa anga yake katika jina la Yesu Kristo. Hii roho nimeiamrisha iende kwa shimo la giza kuanzia leo, na kuamrisha uondoke kwa anga yake. Huyu dada anafaa kuwa mtu mkubwa, lakini umemzuia. Chukua mizigo yako, pepo mchafu, chukua mizigo yako. Kuanzia leo nimeng'oa spirit ya hasira na roho ya rejection, kukataliwa. Kila kitu unafanya hata kiwe ni kizuri kinakaa kibaya. Nimefuta hiyo, ianze kufutika. Machozi ambayo unalia yamefika mwisho, hautalia tena, hauwezi lia tena, hauwezi lia tena. Uchungu unaondolewa kwa anga yako kuanzia leo.